Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Hosana. Amina. Nami natawala na kumiliki. Tunda la Roho, tunda la Roho. Upendo ni maisha watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Kwa hiyo kwenye familia zetu ukikosekanika upendo tu, na maisha tunakuwa hatuna. Kwenye madhabahu ya Homina ukikosekanika upendo tu, hakuna ibada. Lakini ni kwa nini naongelea upendo? Kwamba popote ambapo upendo unakosekanika, manake amani inatoweka, maisha yanakuwa hayapo. Lakini yote haya nayasema na kuyahubiri ni kwa sababu ni sanduku la agano. Kwa hiyo watu wa Mungu, sanduku la agano la hii madhabahu ambalo kila mmoja unatakiwa kulibeba ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Hilo ndilo agano pekee ambalo mimi Mtume GK Mwansasu niliweza kuliingia na huyu Mungu wa miungu, huyu Mungu wa Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo. Kwa hiyo watu wa Mungu, huyu Mungu wetu anajitambulisha katika upendo, katika unyenyekevu na uvumilivu. Kwa hiyo kila mmoja uliyemkubali huyu Mungu na ukamwamini Mungu wa Mwansasu, Mungu wa Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo, ni lazima moyo wako usomeke ili agano. Ni lazima maisha yako yabebe ili agano ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Wakati nalipokea ili agano, wakati naingia ili agano, niliambiwa na Mungu huyu wa Mwansasu, Mungu wa Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo, kwamba anachohitaji kuona katikati yangu na katikati ya wale waabudu halisi, anapenda kuona tunda linalowakilisha upendo. Atakuwa ndiye yeye anaonekana katikati yetu. Alisema atatenda miujiza ya kila aina ambayo duniani kote haijawahi kutendeka. Lakini hilo miujiza ili iweze kuonekana katikati ya hiyo madhabahu au katika hizo familia, ni lazima tunda linaloitwa upendo, tunda linaloitwa unyenyekevu na uvumilivu lisomeke katikati yetu. Watu wa Mungu, Mungu ni roho, Anajitambulisha katika hilo tunda. Kwa hiyo la msingi, kama umeiamini hii huduma, umeniamini mimi mtume, lazima moyo wako usomeke hivyo. Kwa hiyo mama yake Ana, unatakiwa kusomeka hivyo. Sio mimi ninayesema, ni yule uliyemwamini, ni yule uliyemfuata kwenye hii madhabahu. Watu wa Mungu, mimi mwenyewe niliambiwa hivyo, ili yeye ajifunue hapa, ili wewe uponywe, ili wewe ufunguliwe, ili ukombolewe. Ni lazima moyo wangu ubebe ili tunda linaloitwa upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Yeye atajifunua. Kwa hiyo watu wa Mungu, agano ni makubaliano. Kwa hiyo makubaliano niliyoyaingia, niliyokubaliana naye huyu Mungu wa Mwansasu, ni kubeba ili tunda peke yake. Nje ya hapo hayupo. Kwa hiyo hata wewe ukitaka huyu Mungu ajifunue kwako, kwenye familia yako na maisha yako kiroho na kimwili, lazima moyo wako upe nafasi, upokee hili tunda. Ni gharama. Ni gharama. Mimi mwenyewe napata tabu. Napata tabu. Sasa nitafanyeje? Tulishakubaliana, nitafanyeje? Nitafanyeje? Lakini ni gharama. Kuna muda na mimi nashindwa, lakini nikikumbuka agano langu, makubaliano yangu na huyu Mungu, huwa narudi nyuma, naanza kujipanga na kuanza kumpa nafasi ndani ya moyo wangu. Maana yake hata ukiniudhi mimi huwa nashuka. Ndio maana yake watu wa Mungu, ninavyoshuka si kwamba mimi ni mjinga, hapana. Nahitaji yeye awe juu ya kwangu. Ndio gharama ya hii injili, watu wa Mungu, sisi kama wanadamu chini ya jua. Kwa hiyo kila mmoja wapo ambayo umeiamini madhabahu, umeamua kuweko mara hapa, ukitaka huyu Mungu wa Mwansasu, Mungu wa Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo, ajidhihirisha, ajifunue kwako, lazima usomeke katika upendo. Lakini ninalotaka kulisema na kulifundisha zaidi siku ya leo ni namna ya kutunza agano. Kwa hiyo hukumu kubwa na kesi kubwa, watu wa Mungu, tunaoipitia chini ya jua, shetani anachokifuatilia ni agano letu. Tumekubaliana nini na Mungu? Manake ukitaka magonjwa yaondoke, shida ziondoke, changamoto zikuachilie, ili agano lazima lisomeke ndani ya moyo wako. Kwa watu wa Mungu, ili agano ni ulinzi pekee wa maisha yetu kiroho na kimwili. Kwa shetani ana uwezo wa kuja kupanda magonjwa kwako. Anachokitazama kati ya hivi vitu vitatu, je, vipo? Kama havipo, anaweka magonjwa ndani mwako. Lakini ili agano limeenda wapi? Agano ni mkataba, umevunja. Ndio maana tunasema ukiona unaumwa, wewe umetenda dhambi. Haka kamfumo ni rahisi tu, wala sio kwa kutafutana na tochi. Tukiona we changamoto haziishi kwako, kuna shida. Agano hayumo, upendo hayumo, unyenyekevu hayumo, uvumilivu hayumo. Na upendo akiondoka, uvumilivu akiondoka, unyenyekevu akiondoka, magonjwa Shida, karaha vinapata nafasi ndani mwako. Lakini tukikutazama, mbona una agano? Tukiona hivyo vitu vinakushambulia, tayari umevunja nini? Kwa hiyo watu wa Mungu, ili Mungu akulinde, ili Mungu akuhudumie, anachotazama ni agano lake. Kwa hiyo usipate tabu wala usihangaike, mtume, mtume, jitathmini mwenyewe ndani ya moyo wako. Huyu agano yumo? Yaani upendo yumo? Unyenyekevu yumo? Mungu aliyenituma ni wa maagano na anatunza agano. Kama hujavunja agano, hutapata ugonjwa. Ndoa yako itakuwa na amani, kwa sababu Baba wa amani yuko ndani ya moyo wako. Shida nini? Unajua kuna vitu vingi lazima tuwe tunawaza na tunafikiri. Mimi siku hizi sina amani. Amani ameenda wapi? Siku hizi mwenzio ndoa inanisumbua. Sio mimi. Maki msio mkaninukuu tofauti hapa. Mimi nafundisha. Mimi kwangu safi tu. Montario Brigado. Mimi wala mimi ni papa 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 papa. Kwa nini? Ni mvumilivu. Nikichokozwa tunajua huyu katumwa ni shetani huyu. Na kuna muda mwingine namuita, we shetani toka mbele yangu. Mimi nalinda agano. Kwa tukiona mwenzetu nasema mtume, mimi ndoa yangu ina shida, agano ameenda wapi? Mimi nitahoji hivyo. Wiki hii yani sijielewi vipi, mbona Mungu yeye ndio sasa? Mungu ni wa amani tu. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa? Hii ni injili ambayo ilichelewa kuwafikia wanadamu chini ya jua. Na kama iliwafikiria, manake kuna roho au adui aliipotoa. Yaani aliibadilisha. Si mmesikia hapo yule mzee alikuwa ni mchungaji mwenye wito mzuri tu, lakini amefunga nini? Kanisa. Na anaumwa. Na anaumwa. Kwa nini mchungaji anaumwa? Yesu hayumo ndani mwake. Kwa sababu Yesu ambaye ni Kristo, yeye haumwi. Unajua wengi hawajui, wamebadilisha tu. Uchungaji leo hii unaonekana ni cheo, wamebadilisha tu. Uchungaji sio cheo. Sasa ni kwa sababu Yesu ambaye ni Kristo hayumo ndani, kimeonekana ni cheo. Lakini mchungaji wa kwanza ni Yesu. Ndio mchungaji. Yesu ni mtume. Yesu ni nabii. Yesu ni mwinjilisti. Yesu ni mwalimu. Lakini huyu Yesu katika hizi huduma tano, yeye haumwi. Wewe inakuwaje mchungaji unaumwa? Inakuwaje mtume unaumwa? Inakuwaje nabii unaumwa? Inakuwaje mwinjilisti unahangaika? Inakuwaje mwalimu ni shida?
Na wakati mwalimu wa kwanza hana shida, hana. Mnanielewa lakini? Kweli? Au nimewaacha mbali? Tuko pamoja? Mungu aliyenituma ni Mungu wa maagano. Kwa tukitembea kwenye maagano kama makubaliano tuliyokubaliana naye yeye, watu wa Mungu hatutateseka. Haya tunaopitia ni kwa sababu tumevunja makubaliano. Wokovu ni mabadiliko hasa ya tabia. Naomba mnielewe vizuri. Tabia ya namna gani ya yule nabii wa kwanza, mtume, mchungaji, mwinjilisti, mwalimu? Yaani Yesu, tabia yake. Wokovu sio mavazi. Yangekuwa mavazi tungekuwa tuvai skuna kwa sababu ya kuvaa nini? Yangekuwa ndivyo wala. Yangekuwa ni mavazi na sisi tungepiga niengera mumo. Kama yalipiga niengera mumo na sisi? Yeye ni roho. Tabia yako inafanana? Kristo sio dini. Kristo ni tabia. Hilo ningependa kila mtu liichukue leo. Kristo sio dini. Ni tabia ya mfuasi wetu. Ndio wokovu. Kwa ili wokovu wako uwe na matokeo, watu wa Mungu, ni lazima ufanane na huyu Yesu ambaye ni Kristo. Wokovu ili uwe na matokeo ni lazima ulinde agano lako. Maana yake lazima usomeke. Kwa kanisa linapita hali bila matokeo ya huyu Kristo ni kwa sababu ya ili agano halimo ndani ya mioyo yetu. Wewe umekubali kuokoka, ninamkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unamkiri, pale ndo unaingia agano kao kijua. Siku zote na mara nyingi huwa nawafundisha na kuwapa maelekezo kwamba kwa mara ya kwanza mimi Mungu ananituma, alinipa hilo agano. Na hilo agano ndilo lililoko mara hapa. Nilipokea upendo, nikapokea unyenyekevu, nikaacha uvumilivu. Leo ndo najifunza. Kumbe hakuna tunda ambalo ni gharama kama kuvumiliana. Ndio bana mimi kumbe nililiacha bwana. Lakini Mungu akasema siendi na wewe, mimi sijakamilika. Kwa hiyo watu wa Mungu, ukamilifu wa Mungu wa Mwansasu, Mungu wa Bwana wetu Yesu ambaye ni Kristo, ni kwenye ili agano. Unaweza ukakosa, unaweza ukakuta unapitia hali fulani. Jichunguze katika hivi vitu vitatu. Unavyo? Muulize jirani yako, mwenzangu, unacho? Au mwenzangu umepungukiwa kipi ili nikuazime? Anasemaje jirani? Unataka muazime nini? Uvumilivu, watu wa Mungu. Hawa ni wanadamu, sisi ni wanadamu chini ya jua. Ni mzigo. Mimi Mungu wakati anashusha nilipokea upendo haraka haraka, nikaambia vitu vidogo kwanza, mke wangu mwenyewe ana upendo na mimi nitamsupport. Haya. Mnyenyekevu, nikamwambia hapo mimi ndo penyewe, mimi kama fala tu siku zote. Akaambia haya.
Uvumilivu, kumbe mimi ndio nilichokikosa hicho bwana. Na ni gharama kweli. Kuna chafuka huku. Kuna chafuka. Na manake utumishi wangu wote, kesi nilionayo kubwa ni watu kuchokoza. Kwa mtu anaibuka, anamteta tu mtume. Yule ana shida, mimi napimwa. Manake shetani anamuingia yule mtu, lengo na kusudi kupima nilichobeba. Kuna siku mtanielewa. Lakini ili shida, dhiki na matatizo visiwepo kwetu, na kama vipo ili viondoke ndani ya mioyo yetu, turuhusu ili agano. Lakini hizi shida zitaendelea sana kwenye maisha yetu. Kwa nini? Tumevunja makubaliano. Ujumbe wa leo nasema madhara ya kuvunja agano na Mungu. Madhara yapo. Madhara. Watu wa Mungu, kuna madhara makubwa sana unapovunja agano na Mungu wako. Msifikiri ni kwa nini watumishi wa Mungu wengi wanaenda upande wa pili kutafuta nguvu. Ni kwa sababu wamevunja agano. Msifikiri ni kwa nini waumini wengi hawajatulia. Wamevunja agano. Watu wa Mungu, nawaomba sana, tujaribu sana kutunza agano, kuliheshimu agano. Ukitaka Mungu wa miungu aonekane kwenye familia yako, ukitaka shida na changamoto visitokee katikati ya maisha yako, kumbuka agano lako na Mungu wako. Nimesema kuna agano mama ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Lakini ndani yake kuna maagano mengi ndani ya huyu Mungu na uwezo ambao unayaingia. Unajua tunapomuomba Mungu tunakuwa na maelezo mengi sana. Ahadi ni deni. Mungu, mimi ukinipa, acha lile jengo nitajenga peke yangu. Mungu, mwezi ukifungua biashara yangu nitafanya hiki na hiki na hiki katika kujenga ufalme wako. Hilo ni agano. Na Mungu asili yake anatazama agano lake, lazima litimie. Nimewaambia ndani ya agano mama ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu, ambalo liko kwenye hii madhabahu ya Homina, ambalo mtume wenu aliliingia na huyu Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndani yake kuna maagano. Kuna maagano. Kwa nachowasii na kuwaomba tutunze sana, tuwe watunzi sana wa agano. Tuheshimu sana makubaliano. Mnasikia watu wa Mungu? Heshimu sana makubaliano. Yaani sasa na watu wa kimwili, kama umeamua kwenda kukopa kwa mtu, umesema tarehe fulani utalipa, kalipe. Ndio maana ya agano, ni makubaliano. Sasa wewe tarehe imefika. Ndio maana mnauziwa vitu vyenu. Ona huko sasa wanaanza kuguna. Maki nimegusa pale pale. Bwana, nikichukua mshahara. Yaani umeenda kwenye kabanda ka mwenzio Mwabudu halisi mwenzio, nikichukua tu mshahara nitalipa. Mshahara umetoka dakika 20 20. Usifikiri kwa nini wengine wanachelewa huko. Wamevunja agano. Ukiona roho wa kweli anaongea yapo, na uongo ni dhambi. Mungu alikusimamia huyo mwenzio, alikupatia, hafu wewe umeenda tofauti. Kinachofuata watu wa Mungu, yule wa upande wa pili anakuwa amepata nini? Nafasi. Cha msingi na la muhimu, tujifunze sana kutunza agano. Kwa kuna madhara makubwa sana, na kuna madhara mengi sana yanayotokana na kuvunja na kukaidi kuweka agano la kudumu na Mungu wako. Kumbukeni nishawaambia kwamba Mungu aliyenituma anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Na kanuni yake Mungu siku zote, watu wa Mungu, anatuhudumia kwa agano. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa? Kwa tujitahidi sana kuweka agano na huyu Mungu ili aweze kujifunua. Lakini tukishaweka agano na huyu Mungu ili ajifunua, kisha ajifunua, tukumbuke kulinda hilo agano. Agano ni makubaliano. Kwa hiyo kuna madhara mengi sana ambayo yana uwezo yakatokea kwako, ambayo itakuwa ni mmojawapo umeshiriki kuvunja agano, yale makubaliano ambayo mliyaingia. Yesu pale msalabani alipanda msalabani kwa agano. Lengo na kusudi ni kutimiza agano. Mungu alisema anataka kuunda agano lililo jipya kwa kupitia huyu Yesu. Na ili agano liweze kutimia ni lazima apandishwe wapi? Msalabani. Wamzalilishe, wamchomechome, wamtukane. Nasikia kwa mara ya kwanza kule mbinguni kikao kilifanyika, tumtume nani akatimize agano? Malaika walikimbia, walilala mbele, lakini yeye akasema nitume mimi, nitume mimi. Nitume mimi. Agano likaingiwa kwamba yeye Yesu kama roho ajazaliwe kwa mwili ili aweze kutimiza agano. Pale msalabani tulimsikia anasema roho iladhi, lakini mwili alisikika pamebana. Manake alitaka avunje nini? Lakini kila akikumbuka alisema nitume mimi, nina uwezo. Wewe Bwana ulisema una uwezo wa kupambana na hili anga, hata pangebana vipi. Vumilia. Hata wakutukane, vumilia. Hata wakucheke, vumilia. Hata wakuzomee, vumilia. Lengo na kusudi, ulikubali Mwansaso kwamba uende na huyu Mungu wa Mwansaso Ili uweze kutimiza agano timilifu zaidi ya miaka 2000. Tunataka kuvunja agano ni kwa sababu ni wanadamu chini ya jua. Yesu alisikika pale msalabani, pamebana, Baba, roho iradhi, lakini mwili. Kinachotutesa, kinachotufanya tuvunje maagano na Mungu ni miili yetu hii mnaoiona. Unajua roho ndio iliyokaa kwenye kikao. Aliyekabidhiwa upendo, unyenyekevu na uvumilivu sio mwili, ni roho. Unajua malaika watu wa Mungu hawana mwili. Kwa kile kikao cha mbinguni waliokuwa wamekaa pale ni malaika, ni zile roho. Kwa roho inayoitwa Yesu ndio iliyokubali kule. Lakini ili agano liweze kutimia ni lazima mwili uhusike. Roho inataka utembee na Mungu wa Mwansasu, lakini mwili unakugomea wewe. Wakiwaambia hapa watu mifungo ya masaa 12 tu shughuli hapo. Mimi wenzenu miaka miwili sasa, agano ambayo nimeongezewa lingine, yaani kila mwisho wa mwezi natakiwa nipige tatu kavu. Kuna muda tarehe zinapokaribia, alafu mama mwenyewe ndo analeta na kuku. Sitani. Mi baada ya kupunguziwa mzigo kuingia kwenye hii awamu hii. Awamu ya kwanza ile ilikuwa inapigwa ile ya kupambana na madudu huko, ile nishashinda. Sasa hii awamu tunayoendelea nayo sasa hizi tuna mwaka wa pili. Hii agano nilionalo mimi kila mwisho wa mwezi natakiwa nipige tatu. Sasa tarehe inavyokaribia, kama hivi bado sijaingia, natakiwa kuingia. Kiangaliaga hapa da. Roho inataka kutimiza agano, lakini mwili hautaki. Ndio gharama tulionayo. Shetani anajua pa kutukamatia. Kuna madhara mengi yanayotokana na kuvunja na kukaidi kuweka agano la kudumu na Mungu. Nisipofunga tatu kavu kila mwisho wa mwezi, nguvu hakuna ya kupambana. Je, we mwenzangu? Eh? Kuna hasara na madhara makubwa ya kuvunja agano. Mimi nikisema nivunje agano na Mungu niliyoingia naye hapa hapatakuwa na kitu. Kwa nini hapatakuwa na kitu? Atakuwa ameondoka yeye. Maana yake maadui zako aliniambia niwe nafunga kila mwisho wa mwezi ni kulinda. Si mmeona watu wa Mungu? Msilete basiara. Watu wanatambika wewe kwa ajili ya hii huduma. Watu wanakesha kwa ajili ya Mwansasu. Watu wanaalikana. Tujitahidi sana kutovunja agano la Mungu ulioingia nalo au la ndugu na jamaa. Yale makubaliano yenu yote yanatakiwa yawe timilifu. Hey, mlikubaliana na mume wako, mmeoana, kuna vitu mlikubaliana.
Wenzetu vipi? Hayo unaopitia umevunja nini? Kama si wewe au yeye. Mlikubaliana mkaishi wote, alikwambia uvumilie, utakuwa na mke mwenzio. Vipi, haiwezekani kukubali? Eh? Mnasema? Ngoja niwachungulie, mnasema. Mnasema? Kwani tunaowaona wameolewa sehemu hizo ni wa aina gani? Ni watu wa Mungu. Eh? Tunaowaona
Wanaume wanaficha.
wanatoka wapi? Wana?
Wanaume huwa wanawaficha wanawake.
Kweli? Mbona mimi babangu aliwaambia wote? Juzi nilivyoenda kwetu kijijini kwenye ile nyumba yetu, nikawa naonyesha nilienda nao, naomba hiki chumba cha yule mametu mkubwa hiki. Mamangu alionizaa chumba chake hiki hapa. Lenyewe ile jamaa hiki hapa. Yaani hilo ni baba. Na nikawa nawaambia hivi, unaliona hili jiko? Hili jiko ni la mama mkubwa. Hili jiko alikuwa analitumia mamangu aliyenizaa. Na waelekeza tulioenda nao kule kijijini. Alafu nikawa nawaambia hivi, hawa wawili wa mama wakishapika walikuwa naleta, tunakaa hapa tunakula. Kwa kama wewe hutaki kuleta hapa, sijui alikwambiaje ulikoingia huko. Wewe unaweza kukubaliana na hiyo? Eh?
Hapana.
Kwa nini? Kwa nini uwezi? Tunajifunza kwa nini uwezi. Huna kifua manake. Eh? Kwa nyinyi wote hamna vifua. Eh? Mimi niko napita tu. Cha msingi tutunze agano. Tuheshimu agano. Ili maadui zetu wasipate nafasi ya kutushambulia. Tuheshimu agano. Uliambiwa kazini saa 1, fika saa 1. Alikwambia nina mwenzio. Saa 1 mpaka saa 5 nitakuwa naanzia wapi? Sasa wewe saa 5 haijafika unachungulia chungulia dirishani nini? Nini? Alikwambia ninachofundisha ni makubaliano. Kuheshimu nini? Ili matatizo na shida visituingilie kwenye maisha, tuheshimu makubaliano. Maadui zako, maadui zetu wanapata nafasi ya kuharibu mipango yako, mipango yetu, hadi nafikiwa unapewa roho ya kukataliwa. Ni kwa sababu umevunja nini? Maana yake yule Mungu ambaye ndiyo aliyeingia kwamba atakuwa mlinzi wa afya yako hayumo. Na alisema atafanya ulinzi kwako kwa njia ya ile tunda linaloitwa upendo. Kumbukumbu la Torati 28. Heshimu sana makubaliano. Hata watu wa dunia, mikataba mmeingia, mlichokubaliana tarehe fulani utarejesha marejesho, hujarejesha mara tatu mara nne, tunauza nyumba. Hilo usitake usitake, umevunja nini? Unalialia nini?
Mtume, naomba niombee, wamekuja kuuza vitu vya ndani. Wamekuja kuuza vitu vya ndani kwa sababu ile tarehe mliokubaliana ya kurejesha hujarejesha. Tuheshimu makubaliano watu wa Mungu. Kiroho na kimwili tunapitia changamoto nyingi, ni kwa sababu hatuna heshima, hatuheshimu makubaliano yetu baina na baina. 28:25. Neno la Mungu linasema, Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako. Yaani ukivunja agano na Mungu utavamiwa. Kwa watu wa Mungu, hili neno tunajifunza kumbe madhara mojawapo ya kuvunja agano na Mungu wako wa uokovu wako, magonjwa yatakuingia. Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako. Wengi maombi yetu hayana majibu ni kwa sababu agano letu tumeliharibu. Jitathmini hiyo shida na changamoto unaopitia. Je, agano lako na Mungu likoje? Je, bado liko hai? Kumbuka ulisema huu mwezi Mungu ukinibariki, ukiniongezea wateja, nitapafanya hiki kwenye kazi yako, nitajenga ufalme wako. Ndio maana yake. Na Mungu akaamua kulifanya hilo agano. Ni kweli mwezi wote, acha Bwana kiitike, pamefika mwezi ujao Mungu anajitenga na wewe. Mwezi unaofuata biashara inashuka. Mtume, ni kweli mimi ni mtume, nimetumwa kuja kwako, lakini nimetumwa kuja kwako kwa makubaliano. Mara nyingi huwa mzingatii. Nimewaambia hivi, Mungu aliyenituma amesema niwaambie, anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Wewe mtume leo unalalamika nini? Kwamba watu ukiwekea mikono hawaponi. Jichunguze wewe. Manake yule mponyaji hayumo ndani ya moyo wako. Tuache kulalamika tu. Bwana atafanya upigwe mbele ya adui zako. Utawatokea juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia wewe, utakimbia. Utafunga madhabahu. Mwenye madhabahu hayupo. Alisema ili Mwamori aondoke mahala hapa, Mkenani Muhiti aondoke mahala hapa. Ni lazima moyo wako wewe Mtume Mwansasu ubebe tunda linaloitwa upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Leo tunasherekea agano jipya ni kwa sababu Yesu ambaye ni Kristo alivumilia pale msalabani. Mtu mzima yule alikuwa. Alafu mkiangalia picha alikuwa uchi. Nani mwenzangu hapa?
Vitoto vidogo vinakuja. Tunasemaga nyeba tuongite ni kwa sababu ya agano, lakini panauma. Sasa ukikumbuka ulikubali anga la Njombe tu mtume nani? Na kama mnavyojua uokovu wa kwanza unakuwa na kielele, unasahau hata kuuliza mikataba mingine. Utaishije? Utakula wapi? Ndio uokovu ulivyo kwa mara kwanza. Tunajiendea tu. Unaenda kukutana na nyumbani tu anatambika. Si ulikubali ukujua kwamba nyumbani tu anatambika? Unaenda kukutana na misalaba soko kuu, ukuyajua hayo. Agano. Mungu anasema ukivunja agano yanajitenga manake. Akishajitenga adui anapata nafasi. Manake madhabahu itashambuliwa je kutokea. Leo unashambuliwa, chunguza agano lako. Usilalamike tu. Uvuni, kwa nini uvuni? Sipati wateja dukani. Kwa nini? Unatoa fungu la 10. Unahubiri Injili. Vitu vingine majibu unayo mwenyewe. Yeremia 15:4. Lazima tuelezane kweli na kweli itatuweka huru. Injili za Kipentekoste zimepitwa na wakati katikati yetu. Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Onyesha hilo tunda mbele yake. Nje hapo tavamiwa. Hapa hamna story. Hatufundishi historia sisi. Yesu aliponya, Yesu sui mikate, hakuna. Tunataka kuona. Wewe ukitaka kumweza huyu Mungu, wewe tembea kwenye agano. Alafu jioni nenda kamlilie, mwambie Baba, shida nini? Wengi tunashindwa kumlilia Baba ni kwa sababu tunajihukumu wenyewe. Yeremia 15:4. Nami nitawafanya kuwa kitu cha kutisha katika falme zote za duniani. Ukiheshimu agano. Mimi hapa Mungu wangu anamvizia hapa hapa, ingawa ni kwa tabu. Usilete mashara, kila mwisho wa mwezi unatakiwa tatu kavu. Na miezi inavyoenda. Si unajua juzi tu ilikuwa tarehe ngapi? Leo tarehe hii tena. Na nikichunguza ndio tarehe ambazo mwezi uliopita nilifunga. Sasa kumbe zimefika. Mungu anasema ukiheshimu ili agano, ukalitunza ili agano, atakufanya bora zaidi. Manake yale ambayo yeye aliyaahidi yatokee, lazima yatokee. Nami nitawafanya kuwa kitu cha kutisha katika falme zote za duniani. Leo tunaenda kutawala na kumiliki ili anga dunia, hasa taifa letu. Kwa sababu tunatunza agano. Kwa ukitaka ushiriki haya mema ya ili taifa kwa huu wakati, moyo wako unasomeka nini?
Ni mvumilivu. Mkeo hajaokoka, mmeo hajaokoka, unapimwa. Una haraka ya kushiriki mema ya hii madhabahu, mmeo haokoki, mkeo haokoki, na upo Homina. Na ukitoka kwenye ibada unafika nyumbani anakuvuruga. Tambua kwamba ili agano lina mapungufu ndani mwako, bado natengenezwa wewe. Wenzao ndo tunaenda kula mema hivi. Wewe jirani yako, wenzangu utashiriki hayo mema? Atige? Eh? Amina. Amina ndo nini? Acheni kurahisisha bwana. Mimi nimeuliza bwana. Eh? Mkeo hajaokoka. Lakini nyumba moja. Kila mtu na msalaba? Lakini nyumba moja. Mwili, roho iradhi, lakini mwili msalaba kweli ni wa kwako wa kwenda mbinguni, lakini pale mnapotokea wote pale pana shida jioni. Nami nitawafanya kuwa kitu cha kutisha katika falme zote za dunia, kwa sababu ya Manase mwana wa Hezekia mfalme wa Yuda. Kwa sababu tasikia ni mtu hajaona umuhimu ya wokovu wangu. Najitahidi mimi, namuombea hadi magonjwa yanaondoka, lakini wala astuki. Wewe sio mvumilivu. Tengeneza ili ujidai na huyu Mungu. Timiza agano. Timiza agano. Kuna madhara mengi yanayotokana na kuvunja na kukaidi kuweka agano la kudumu na Mungu. Mungu alituagiza tuweke agano la kudumu na yeye ili yeye aweze kufanya yaliyo makubwa. Haya mema ya nchi ya huu wakati ambao sasa umefika na umetimia, unaweza kukuta yakachelewa kidogo kwako, ni kwa sababu hujatimiza agano naye. Unaweza kuyakosa ni kwa sababu lile agano ambalo liliingia umelivunja. Mimi mwenzenu ninachomdai kwa sasa huyu Mungu wangu ni kitu kimoja tu ambacho hata leo mbele yenu nasema anatakiwa akitimize kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7. Hilo huwa na ninamwambia na ninamwamuru kwa sababu sijavunja agano. Najiamini. Mnanishangaa. Waja wengi Waswahili ngozi ajiamini kwa Mungu na kumsimamia Mungu na kusema naye kwa sababu ni wazambi. Ndio maana unakuta sisi injili zetu ni za hofu hofu, za kutishana tishana. Lazima tutembee kwenye kanuni. Kama ni wa haki, sio mdhambi, Mungu una haki ya kwenda kumlilia. Namalizia. Wakati naingia agano naye aliniahidi kitu kimoja kwenye hii madhabahu kinatakiwa kutokea. Na huu ni wakati umefika. Ataki asitaki anatakiwa kukifanya. Nasema na Mungu wangu mimi.
Na ili kitu ambacho kinaenda kutokea, ili ukifaidi wewe, lazima na wewe hilo agano ulitii. Alisema hivi, Kutoka 34 kuanzia 10. Alisema hivi, nafanya, tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote. Mimi mwenzenu ndo nachokisubiri hapa kwa huu wakati, miujiza ambayo haijawahi kutendeka duniani kote. Hili ndo agano niliyoingia naye, na wakati nimetimiza kuhusu uvumilivu, nimerudi, akasema yeye amekamilika, aliniahidi atafanya haya. Na nikiangalia katika sehemu na kitengo ambacho nimekishinda ni uvumilivu. Na wavumilia wengi sana hapa. Mnacheka. Ndio maana jidai ili lazima afanye hapa. Kwa sababu kila na mimi nikichukia, ili nikuchukie, yeye anakuja kwangu anambia kumbuka nini? Uvumilivu. Na mimi nafyata mkia uvumilivu. Kesho yuve, yuve kamwene. Kumbe nimeumizwa. Nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao wanakaa kati yao wataona kazi ya Bwana. Haleluya. Sipigi porojo. Sipigi porojo. Hadi leo nakuja na ujumbe, manake nimeongea naye. Nimeongea naye. Nimeongea naye. Nimeongea naye. Lakini wakati naongea naye palikuwa na mzigo. Palikuwa na mzigo. Liangalie neno hili ninalokuamuru leo, tazama mbele yako, namtoa Mwamori, Mkenani, Mhiti, Mperizi na Mhivi na Myebusi. Ni ahadi. Hao wanaotambika nyumbani tunatakiwa kuondoka. Ni halali yangu. Haleluya. Msifikiri kwa nini najiamini, ni halali yangu. Yapo kwenye agano. Hao mnaowasikia Dodoma huo mti unaungua, ni halali yetu watoke. Haleluya. Leo mnayasikia watu wa Mungu ni kwa sababu watu tumevumilia. Hatujavunja nini? Nielewe ninachokufundisha na kujenga ili utembee kwenye msingi halisi wa huyu Mungu. Leo mnayaona yaliyo mengi ni kwa sababu agano ni timilifu. Hata wangetambika. Unajua wakati ananiambia niende kijijini kwetu kule Kyela, nilikuwa najiuliza, aisee, kama mimi ni akili yangu ni? Roho nyingine ikaja ikasema, hamna, wewe unataka ukaonyeshe gari tu wakakuone kwenu. Nikasita wiki la kwanza we. Lakini nilivyoingia magotini, Baba, ni kweli au ni akili yangu ya kwenda kuonyesha gari? Alipita mamangu marehemu mbele yangu.
Kamwambia Roho Mtakatifu ni, akamwambia ndo kazi ya wafu natakiwa kaifanye, miungu kule katoke. Haleluya. Pale ndipo nilipopata ujasiri. Mungu akasema niko pamoja na wewe. Nini agano? Kumbukeni ninachofundisha leo niliposimama ni kutunza nini? Agano. Ili mambo yote tunayoyahitaji yaweze kuwa matimilifu, tutunze agano. Kama umeongea na Mungu mwezi unataka kumfanyia kitu fulani, kikitokea fanya kabla adui hajaachilia uharibifu katikati ya maisha yako. Mungu hapa amenipa ili agano, mimi ni ahadi nzuri. Leo tunaenda kutawala na kumiliki, ili hatupigi porojo. Ni wakati umefika. Mimi watu wa Mungu, ni wakati umefanyaje? Kama utatembea kwenye hili agano, Mwamori lazima aondoke mbele yako. Maana yake babu yako, miungu ya ukoo wako lazima iachilie nyota yako. Haleluya. Ndio maana nakuagiza kwamba sema kwamba nyota yangu lazima ing'are, lazima ing'are. Mwambie jirani yako nyota. Mwambie tena. Neno lazima ndo msingi pekee. Watake wasitake, watake wasitake, kwa sababu tumetunza agano. Haleluya. Haleluya. Madhara ya kuvunja agano na Mungu. Hawa leo hii tuliowaondoa kwenye hili anga, leo wanatambika nyumbani tu, Lupembe barazani kumeharibika. Tukivunja tu agano, hawa watu wa Mungu wanarudi. Tutachakaa sisi. Leo mmeshuhudia hiyo familia mpya namna gani imefunguliwa hizo roho. Baba alikuwa mchungaji aliyeitwa, ana wito, lakini miungu yao. Mmemsikia mwenyewe kijana ameota usiku, anatolewa wapi? Kwanza tumshukuru Mungu mpaka amegundua kwamba inaelekea lazima nifike Homina. Neema ni kubwa. Wewe jamaa wewe uko wapi? Ameondoka. Unajua kukaa hapa pana gharama. Toka asubuhi mko hapa. Njaa zinauma, unajua wengine hawajazoea kukaa na njaa. Tapiga miayo. Unaona Mungu alivyo, mtu wa Mungu. Agano uliloliingia ambalo unatakiwa ulifuate mara pala kwanza ni kubadili jina. Usipotii yule babu yako lazima kutafuna, aendelee kukutafuna. Lakini ili agano ukilitii, usipolivunja, kesho ukienda kijijini utamkuta babako anakimbia. Haleluya. Sikujui, sijui kama wewe ulikuwa unanijua. Ni Mungu alikuandalia namna gani wewe leo unatoka. Watu wa Mungu, tujitahidi sana kwa watii. Mungu wetu yu hai, Mungu wetu anatenda, lakini shida inakuwa kwetu. Akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote. Ndio maana leo miungu inashangaa kwamba huyu ni Mungu wa wapi? Huyu ni Mungu mwenye utimilifu, lakini katika kujitambulisha kwake ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu, ili haya mema ya urejeo wa kwake miaka 1000 ionekane kwenye familia yetu. Familia zetu, watu wa Mungu, zitembee kwenye upendo. Na waombeni sana, tuwe wanyenyekevu, na waombeni sana, tuwe wavumilivu zaidi. Tumetegeshewa hapa, sio kwetu, ni wapitaji. Hapa ni jino, hapa ni jino. Kwa tunapotokea sisi tunapinga jino kwa jino, tutasumbuliwa sana.
Wenye kupelekwa polisi tutapelekwa, wenye kufukuzwa nyumba tutafukuzwa, lakini tuvumilie. Katika huo uvumilivu watashuhudia mema ya hii dunia tukimiliki na kutawala. Haleluya, haleluya. Tunda la Roho, tunda la Roho. Upendo ni maisha, watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Mwambie jirani yako, shika neno. Mwambie tena, mwambie kalitendee kazi. Mwambie tena. Amina. Watu wa Mungu, tusimame.